Asubuhi imefika na nipo katika makutano ya Dodoma na Arusha kutokea Singida. Safari imeanza, lakini safari hii ya kuelekea Arusha kuna mengi ambayo tunatarajia kwa mkoa wa Arusha, ambapo tunaamini yatakuwa ziada zaidi, pengine kushinda hata mikoa mingine tuliyopita. Tuamini hivyo. So Anuari Msechu huko Arusha na wakazi wote wa Arusha wajipange vizuri sana, kikosi kazi kiko njiani.
Sinema zetu hakika ni za kwetu. Nimeupokea ujio wa timu nzima ya Sinema Zetu International Film Festival kutokea Mwanza, na wamekuja katika mji wetu au katika jiji letu la Arusha. Wamekuja, tumewapokea vizuri kabisa, na bahati nzuri leo nilikuwa na appointment na kikundi kimoja ambacho kinafanya sanaa hapa Arusha. Kwa hiyo wakati naongea nao nawapa mrejesho mzima wa masuala mazima ya Sinema Zetu International Film Festival. Basi timu nzima ambayo inaandaa Sinema Zetu International Film Festival wakatutembelea na tukawapokea, na tumewapokea kwa furaha kabisa. Na karibuni Arusha, mjisikie muko Arusha, msijisikie mko nyumbani. Hii ndo Arusha chali yangu. Kuna Ngarenaro, kuna Ungalimiteli kule kwa bibi, kila mahali tunapigwa na upepo wa Meru. Yani hapa ni bure, yani kila kitu ni sawa. Hapa hatuna sato, najua Mwanza mmekula sato, lakini hapa nitawaambia baadaye kuna nini, ila mjikakamue na baridi. Karibuni sana timu nzima.
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Neema Ila Edisoni, ni producer pia ni mwigizaji wa filamu. Kwanza tumefurahia sana ugeni wenu kwa sababu ni fursa mmeileta kwetu. So tumefurahia na tunawapenda, karibuni Arusha. Na isiwe mwanzo wala isiwe mwisho. Yaani ndio muwe ndio mmefika, muifanye Arusha kuwa nyumbani.
Unatarajia filamu ngapi kuzileta tarehe 23 pale Triple A?
Tuna filamu mbili ambazo ni za kundi letu tunatarajia kuzileta, ambayo moja inaitwa Deni la Kuzimu na nyingine inaitwa Maskini Kidawa.
Naitwa Salmin Alingoda, ni director wa filamu na pia ni DOP. Kwa kweli tumepokea ujio wenu vizuri, kwa sababu kikubwa filamu za mikoani zilikuwa zinakosa ule ushindani. Kwa hiyo hii inaweza ikawa kama bench kwetu kwa ajili ya kufanya ushindani.
Hii ni ishara ya kwamba watengeneza filamu wa mkoa wa Arusha wamejipanga vilivyo kushindana na ile idadi ya 103 ya mkoa wa Mwanza. Kwa maana ndo tumeingia na moja kwa moja tumekutana nao, yani hawakutaka tukalale mpaka tukutane nao. Hii ni ishara nzuri kwamba tarehe 23 pale Triple A tutakuwa na wadau wengi sana wa filamu katika mkoa wa Arusha. Wamehamasika, wameitika wito, wako tayari kuingia kwenye mashindano. Hii ni sinema zetu, hakika ni za kwetu.
Mpangilio mzima nafikiri jinsi ulivyokaa ni kwamba kutakuwa kuna fomu maalum ambayo atajaza kazi zake zote ambazo amekuja nazo, kama ana kazi tano kama alivyosema mratibu msaidizi, kama ana kazi zake tano, ana kazi zake sita, ile tunaita sisi ni memorandum of understanding. Ni lazima tuiweke wazi, lazima tumfafanulie kategori gani anaingia, sawa, na yeye anajaza kama nani. Je, filamu yake imesajiliwa? Na hata kama haijasajiliwa afuate taratibu zipi? Je, ni filamu ya kikundi? Kama ni filamu ya kikundi ina taratibu zipi? Vitu vyote vimeelekezwa kwenye fomu na kesho tutavifafanua kwa upana kabisa ili mshiriki aweze kuona ule uhuru na ule ukaribu kati yetu sisi na yeye.
Mtunzi bora, yule mtunzi ambaye hajaigiza hajafanya nini, story yake ni bora, milioni 2 tunampa. Mziki bora, hizo soundtrack, yule composer wa ule mziki katika ile filamu tunampa milioni 2. Sawa, katika short film kuanzia mtunzi bora, mhariri bora na mziki bora wanachukua milioni 1 moja. Huko kwenye makala hatujaiweka. Mpiga picha bora anachukua milioni 2, kwa filamu fupi atachukua milioni 1.
Zilizobaki makala bora ya utaifa na filamu bora chaguo la mtazamaji, hizo zote tumeweza kwenye milioni moja moja. Mtu anaweza akaziona ni ndogo sana, lakini what if filamu yake ikachukua hizo kategori 3, 4, 5 kwa wakati mmoja.
Mimi naitwa Dickson. Mimi naitwa Dickson, lakini pia nafanya kazi Sunrise Radio, lakini pia jina ambalo natumia hapa ni DJ Dix. Hapa ni mtangazaji lakini pia ni DJ. Kikubwa ambacho nakiona kwenye sinema zetu ni filamu zimeonekana za mikoani, kwa sababu tulikuwa tumezoea Dar es Salaam kule Dar es Salaam kila siku, lakini hii pia imekuwa tofauti kwa sasa hivi, kwa sababu hadi mikoani huku watu vipaji vinaonekana. Na kikubwa ambacho nimekipenda, mimi mwenyewe ni mfuatiliaji wa sinema zetu channel ambayo inapatikana kwenye Azam pale. Kikubwa ni wasanii watapata nafasi, maproducer watapata nafasi. Unajua mikoani watu walikuwa wamejichukulia wako chini sana, wanajitenga. Hata kija msanii kutoka Dar mkubwa, wanajitenga, wanaona kama uwezo ni mdogo, lakini pia uwezo ni mkubwa na ubunifu ni mkubwa. Najua platform itakuwa ni kubwa sana kwa sababu watu watajulikana, kila mtu ataonyesha uwezo wake, lakini pia wale watu ambao wenye vipaji, hata kama quality ilikuwa ni mbovu ya inazungumzia ya filamu zao, itaonekana pale, wataonekana, kipaji chao kitaonekana. Hivyo mwisho wa siku watapata nafasi, lakini pia vitu vingine vitaendelea. Pengine itakuwa ni mtu amefunguliwa maisha yake amekuwa vizuri mbeleni huko, na maisha yake yataenda vizuri kabisa.
Mmetoka sehemu gani na mpaka kufika hapa Arusha?
Tumetoka mbali kweli, kwa sababu unapozungumzia Sinema Zetu International Film Festival, tunazungumzia tamasha la filamu ambalo linaambatana na tuzo.
Okay.
Lakini filamu gani? Filamu za Watanzania, filamu yenye kutumia lugha ya Kiswahili. Ila sasa kwa safari hii, kwa kuwa tunaanza na sisi kwa kuwa tunaanza, tumefikiria kwamba tunataka kuipeleka industry ya filamu katika level nyingine, kwamba ivuke mipaka ya Tanzania.
Okay.
Kwa hivyo katika ushindani huu pia tumehusisha hata filamu kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, wapi huko. Wote hawa wanaleta, ila filamu inatakiwa iwe katika lugha ya Kiswahili. Ilete ushindani kwa sababu
Na hata baada ya kesho basi wanaweza wakawasiliana na mimi, kwa sababu mimi nitakuwepo hapa na kusanya filamu mpaka mwisho wa tarehe 30 Novemba. Kwa hiyo wasiliane na mimi kwa namba 0754 42 58 68. Tarudia namba hiyo 0754 42 58 68. Leta kazi yako yoyote iwe ni
Ndio maana hata kwenye Bible wale waumini wa Bible wanasema tulipata kauli kwamba yaacheni magugu na ngano vikue pamoja, vitakapokomaa tutachomoa ngano.
Ni wakati wako wewe kuweza kujitoa bana bana muda wako na wakati wako kwa uzuri kabisa, ili uweze kusogea pale katika ukumbi wa Triple A kuweza kufahamu kile ambacho kinakwenda kufanyika siku ya kesho. Ni fursa nzuri sana kwako.
sinema zetu hakika ni za kwetu.
Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Jitahidi sana, jitahidi sana. Alafu kama kuna washikaji zako wengine wapige na nini waambie
Fire bwana, fire.
Yaani wote tunatoshelezea.
Vibaya mno.
Hatari.
Iko namna hiyo.
Yeah.
Okay, sisi tuko tatari. Nilishasema awali kuhusiana na Sinema Zetu Film Festival, kitu kama hiyo eh?
Yeah.
Yep.
Of course, hivi mimi nadhani sasa hivi mimi naomba nina mimi nisikilize ni nini ambayo inakuja kwanza, alafu vitu vingine tutaendelea.
Yep.
Hizi 5 o'clock in the morning hizi ni za asubuhi, sasa ni jioni, tuendelee.
Kituo cha kazi, take it over.
Okay.
Okay, yes, basi fire.
So hii idea imetoka Dar.
Ya, sio daa kusema kwamba daa kwamba tukasema ni watu wa daa ama vipi.
Mm-hmm.
Idea hii ni idea ambayo imetokana na jina la chaneli ya sinema zetu ambayo inarusha filamu za kibongo Tanzania Filamu ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili, tunazungumzia Bongo Movies almaarufu kwa jina hilo, na channel ambayo ipo katika kingamuzi cha Azam TV.
Okay. Okay.
So kama channel ya sinema zetu ya mwisho wa siku tukasema isibaki channel kama channel kucheza kurusha filamu za wasanii wa Kitanzania, lakini let's bring the challenge, tuwape kidogo changamoto hawa ambao tunarusha kazi zao, watu wanaona.
Okay. Okay.
Changamoto ipi? Tukaleta tuzo.
Okay.
For the first time inafanyika nchini Tanzania na nchi za Afrika Mashariki pia.
Sawa.
Tumetoa hizo nafasi kwa mlengo huu moja, kwa nguzo moja ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama Kenya, Uganda, sawa, Rwanda, Burundi mpaka Kongo wana kazi zao wanaileta katika tuzo hizi za Sinema Zetu International Film Festival.
Sawa.
Priority kubwa pia ipo kwa Watanzania sana sana ambao ndio wenye kitu chao, na ndio maana tunaita Sinema Zetu, tukikamilisha kusema kwamba hakika ni za
Okay.
Ni za kwetu.
kwetu. Kwa nini Sinema Zetu? Tunataka Mtanzania leo hii ambaye anaangalia channel ya Sinema Zetu aivae hii hali, avae hichi kitu, aseme hichi ni cha kwangu mimi, kwa sababu tunahangaika, tunapigania maslahi, tunapigania talanta ya Mtanzania, tunapigania maisha ya Mtanzania, tunapigania movie industry ya Tanzania.
Sawa.
Hivi unavyotuona huu ni mkoa wa ngapi? Wa sita kufika.
Wa sita huu.
Sawa.
Toka Oktoba 10 si hatuko majumbani mwetu, tunaenda mkoa kwa mkoa kuonana na wadau na pia kuwapa elimu na umuhimu wa hizi tuzo ili waweze kushiriki. Kushiriki ni bure, lakini unaposhinda unaondoka na pesa
Unaondoka na pesa.
Okay, unataka kuniambia kwamba kwa msanii ama yule ambaye tayari ana mawazo yake kwa kwenye CD alishatengeneza, yeye anakuja bure?
Exactly. Anakuja bure, anachukua fomu bure, anajaza bure, tunachukua kazi yake, tunaenda kuishindanisha bure.
Ana bure bure.
Usiku wa tuzo ataitwa kama yuko kwenye nominated list, yuko wapi. Kesho tukikaa saa 5 tunafafanua na kudadavua zaidi waweze kuelewa. Na ndio maana tumekuja, kwa sababu tungeishia Dar hapo ndio ungesema tunaiua tasnia ama tunaishusha. Kwa sababu gani? Tukisema Bongo Movie sio Dar, Bongo Movie ni Tanzania.
Okay. Okay.
Lakini imekuwa ni ugumu sana sisi wadau kuweza kuwafikia katika mikoa. Lakini sisi tumejitahidi, huu ni mkoa wa sita tunafika, ambayo tuna safari. Hii ni kuleta chachu kwamba tunajua kwamba ziko kazi, wako madirector wazuri wako Arusha, wako maproducer wazuri wako Arusha, editors wako
Naam.
Script writers, cinematographer, DOPs.
Arusha, script writers wapo, cinemato wapo, comedian wapo.
Naitwa Irene Sykes, ni mtangazaji wa MCTV Arusha. Kiukweli ujio wa sinema zetu kwa hapa mkoani Arusha tunaona ni fursa kubwa sana, kwa sababu pia wasanii wa jiji la Arusha wamekuwa wakifanya kazi zao, lakini soko wanalalamika soko halipo kabisa. Lakini kwa ujio huu mimi naona itawasaidia sana, itatusaidia sana wasanii wa hapa Arusha. Kwa hiyo ni fursa, mimi naona fursa kubwa sana, na pia tunawashukuru sana hawa watu wa Sinema Zetu International Film Festival kwa kufika Arusha. Irene Sykes, sinema zetu hakika ni za kwetu.
Benson Maneno ni afisa utamaduni halmashauri ya jiji la Arusha. Nimepokea hizi taarifa za SZIFF sinema zetu ambazo zinaendeshwa na Azam TV. Nadhani wiki mbili zimepita kwamba viongozi wazima na wale watu wote wanaohusika na mchakato wa kutafuta sinema bora watakuwa hapa katika jiji la Arusha kwa muda wa siku mbili. Basi nilichofanya nikafanya maandalizi kuhusiana na kwanza chama cha waigizaji na wacheza filamu wa mkoa wa Arusha ambao wengi wanatoka katika halmashauri ya jiji la Arusha, kwamba nikawataarifu kuhusu ujio wa tukio hili kubwa kwa mara ya kwanza katika jiji letu la Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo mimi nipende tu kuambia hizi tuzo zipo na hakika ni za kwetu.
Kwa wale ambao bado hawajaandika majina, kuna counter book liko pale kwa mheshimiwa pale, mjasiriamali wetu.
Twende moja kwa moja basi tuweze kufahamu ni nini ambacho tunaweza kuzungumzia siku ya leo. Hebu nikuulize ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba kama huo uso wako ungekuwa ni nyimbo, ingekuwa ni nyimbo gani?
Naona kwa braza pale inaweza ikawa ni nyimbo ya taifa. Yaani unavyoniangalia ni kama vile unaimba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Lakini sio hivyo. Kama unavyoona nyuma yangu kuna watu. Kama sasa hivi ningekuwa nimedondoshwa pale Ngorongoro au Tarangire, kama unavyofahamu ni mbuga ambazo zinapatikana hapa Arusha. Unadhani hawa walioko nyuma yangu wangekuwa ni wanyama gani? Hebu ngoja tuangalie taratibu. Hii inaweza ikawa ni kundi la nyati wanajaribu kuangalia wanavukaje huu mto. Lakini kwa pembeni hapa tunaona kuna kaka anapiga piga vitenesi. Huyu anaweza kawa ni ameastarabika. Ni yale masoko ambayo yanapatikana kule wapi? Kigoma. Na kama unavyoendelea kuona nyuma yangu hawa ni kundi kubwa la swala pala. Hebu ngoja tuangalie wanafanya kitu gani. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza kuvipata Arusha, lakini ngoja nikwambie, Arusha kuna eneo moja linaitwa Unga Limited. Eneo hili ni maarufu sana kwa roba za mbao. In such unaweza ukakabwa. Unakabwa dirishani kwa mtu, unaambiwa usipige kelele hapo, toka, kalilie kule, hamna mtu anakusaidia. Karibu Arusha. Naitwa Edward the Comic.
Lakini naomba twende moja kwa moja kwenye maelezo kwa ufupi ya hizi tuzo. Wote tunaona eh? Sinema Zetu International Film Festival ni tamasha la filamu katika televisheni ambapo filamu zitashindanishwa. Filamu zitakazoonyeshwa zitakuwa katika lugha ya Kiswahili tu na zinazoweza kuonyeshwa kwa rika mbalimbali, yani familia nzima. Ni tamasha jipya na la kipekee ambapo tamasha litafanyika katika televisheni ili kuongeza thamani ya utamaduni, lugha na utaifa. Ni tamasha la kipekee ambapo watu wanaweza kuona filamu siku nzima kwa masaa 24 na kwa mwezi mmoja bila ya kuwa na kifurushi, sio king'amuzi. Unapokuwa na king'amuzi cha Azam TV ili kuona chaneli zetu sisi, inabidi ulipie kifurushi, si ndio? Lakini ili tamasha ambayo tutalifanya kwa njia ya televisheni, tofauti na tulivyozoea tunafanyaga kwenye maukumbi, hii ni kwa njia ya televisheni. Kama una Azam TV kwa ule muda wa mwezi mmoja, Januari 28 mpaka Februari, wakati tunazishindanisha zile filamu kupitia TV, utaona bure. Hii ni kuipa fursa watazamaji kuweza kupiga kura. Kuna kipengele kimoja, mtapitisheni kwenye vipengele, kuna kipengele kinaitwa People Choice Award, filamu ambayo inapigiwa kura na watazamaji. Kwa filamu zitakazopitishwa ili watazamaji waweze kupiga kura. Kwa tutatoa slot ya kuona mwezi mzima, kila mtu aweze kuona mchakato ulivyokuwa wa haki na wa halali bila upendeleo kwa muda wa mwezi mzima. Ni tamasha linalotilia mkazo Jumuiya ya Afrika Mashariki na hasa mtangamano wetu kupitia lugha ya Kiswahili. Kiswahili ni nembo kuu ya utaifa wa nchi hizi za Afrika Mashariki. Tamasha hili linahusisha Kenya, Rwanda, Kongo, Burundi, Uganda, Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini filamu lazima iwe ya Kiswahili. Kwa hiyo ni Tanzania nzima na ukanda mzima wa Afrika Mashariki ili lakini iwe ya Kiswahili. Lengo sasa, kabla sijaendelea, lengo ya kuweka hii ni kwamba natoaga mfano huu mara kwa mara. Ukiangalia Nollywood wana accent ile yao ya Kiingereza wanaizungumza ile, oh, abeg na obi na what is it? Ile wameipeleka mpaka Hollywood. Yaani wamewafanya watengeneza filamu ambao sisi tunawaogopa wale wako very professional, waiadapt ile waweke kwenye movie zao. Tumeelewana? Kwa sisi lengo letu la kushirikisha mpaka ukanda wa Afrika Mashariki, inajulikana Kiswahili kimeanzia wapi Tanzania. Kwa kama Kiswahili kimeanzia Tanzania kikasambaa Afrika Mashariki, tukiunganisha ukanda wa Afrika Mashariki tukapeleka hizi kazi nje ya Afrika kupitia tasnia ya filamu. Tamasha litakuwa na jukwaa muhimu na la kipekee hapa nchini litakalojumuisha watengenezaji filamu, wasambazaji na watazamaji. Lengo: kupanua wigo wa tasnia ya filamu nchini kwa kuwezesha watu kuona filamu za Kiswahili zenye maudhui ya utamaduni wetu, kukuza taaluma ya filamu na kuongeza ubunifu na kutambua ubora na ufanisi katika tasnia ya filamu, kuongeza hamasa kwa watengenezaji na watazamaji wa filamu za Kiswahili. Filamu zitaonwa na jopo la wahakiki wa filamu wasiopungua 15 kati ya wahakiki 25 waliomo katika jopo. Watakuwapo wahakiki filamu wengi ili kupunguza kufahamika ama kufahamiana kwa wanajopo. Wangapi wanafahamu zile Oscar Awards za Marekani?
Unapoona hey, umefika. Unapoona filamu inashinda kwenye Oscar Award, au unapoona mwigizaji bora wa kiume anashinda ama director bora anashinda, ujue kazi yake imepita kwenye mikono si chini ya watu 2000. Huu ni mfumo ambao unasaidia kuondoa upendeleo, kwa sababu watu 2000 wao utamuonga nani akupitisha? Na watu 2000 ni watu ambao huwajui. Sasa huo mfumo tunaotumia sisi kwa kuanzia watu 25. Yaani tukihesabu row ya kwanza, ya pili, ya tatu, tuna watu 25. Huyu hamjui kama huyu ni jaji na huyu hamjui kama huyu ni jaji. Japo huyu anaamini kwamba yeye ndiyo jaji peke yake. Kumbe kuna mwingine na kuna mwingine na kuna mwingine na kuna mwingine.
Tamasha letu aliishii hapa, festival yetu haishii hapa, tuzo zetu haziishii hapa. Huu ni mwanzo, tutaendelea, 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 labda paka Mwenyezi Mungu amue kutuchukua wote, lakini itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo kadri siku inavyozidi kwenda na miaka inavyozidi kwenda, tutakuwa na awards kwa kila mwaka, every season. Kwa hiyo tunavyokumbushana hapa, kesho kesho kutwa unavyoenda field au kama una kazi yako kule location, basi ni kwenda kuvi shape tu na kuviweka sawa, ili to prove wrong kwa wale watu ambao wanahisi kwamba kama vile tunakuja kuhangaika mikoani kwamba hakuna kazi, which is not true, na kazi zipo. Sawa jamani. Tukiangalia katika zingatio la majaji, cha kwanza kabisa wanaangalia story. Story yako umeijenga vipi, umeiandika vipi, umeichoraje? Kwa hiyo hadi katika swala zima la uhariri ni kitu cha muhimu sana. Editing imefanyikaje? Sawa? Kuanzia, kwa sababu tunajua kabisa pale kuna sound, kuna picha na nini, vitu vingi sana. Hivyo wanavizingatia pia, wataviangalia editing yako ikoje according to your sequence na zile plot ambazo ziko kwenye script, dialogue yako ikoje, kwa sababu kuna sehemu zingine utakuta sio jump shot, hapana. Kuna editing zingine zina jump pale pale, unaikata scene pasipokuwa na mwelekeo wowote ili uende kwenye scene nyingine kwa haraka. Hakuna connection scene hii na scene hii, sawa? Au utakuta kuna stagnation ya scene na kama muda mrefu sana, hata kama script imesema hivyo. Hebu jaribu kuwa reasonable. Yule ambaye ana editor, jaribu kuwa reasonable. Editors kama mpo, ukiwa una edit kazi ya mtu jaribu kuwa reasonable. Usiwe commanded kwamba script inasema hivi. Toa mawazo yako. Mwenye mali akisema nataka hivyo, okay. It's okay. Lakini mwisho wa siku tunapokuja katika hizi tuzo, kuna category ya editor pale kwenye kitanda ndo anaamka, anatakiwa ashuke aende akafungue nini mlango au afungue dirisha.
Jina naitwa Edward Frank
Sam Mdimu Moloki.
Masate.
Shalom Dust. George.
Ali Ahmed.
Idhati Ibrahim.
Lamek Msuya.
Mani Shibuge.
Neema William Chami.
Baada ya semina nimejifunza mengi sana. Tumekuwa watu wa kulalamika mara nyingi kwamba filamu zetu, mara soko la filamu limeshuka, ubora wa filamu zetu umeshuka, lakini kwa huu muda mfupi ambao tumepata semina hii nimejifunza mengi na imenipa mwanya wa kujua kwamba nini napaswa kufanya kwa wakati huu. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Yaani nimezipokea vizuri sana hizi taarifa za sinema zetu, kwa sababu ni watu wengi wanafanya kazi na hawana pa kupeleka kazi zao, yani hawapati tuzo, hawapati chochote. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Nimefurahi sana kwa sababu inampa msanii mdogo fursa ya kuweza kuchukua kazi yake na kupeleka kwenye platform nyingine. Ni fursa ambayo ni nzuri kwa kweli. Aombo ujo Tanzania te keluru tiju e Azam TV mondo ji te one tiju. Erokamano.
Arusha tunawashukuru sana watu wa sinema zetu kwa ujio huu, na ndio maana pia tumewapokea vizuri tangu juzi na leo pia tuko pamoja nao. Mimi niwashukuru sana, lakini yote haya ni kutokana na maombi yetu ya muda mrefu juu ya kumuomba Mwenyezi Mungu kutokana na kunyanyasika watu wa hali ya chini katika utengenezaji wa filamu. Watanzania na waombeza, kwa maana sinema zetu hakika nza kwetu.
Nafikiri wataona manufaa makubwa sana kwa sababu madau yametangazwa pale. Nafikiri kila mtu ataona kwamba sasa kuna umuhimu kuona kwamba sanaa pia ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo ni nzuri sana. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Hakika sinema zetu itatufikisha mahala ambapo tunapahitaji. Mungu atutangulie, Mungu ibariki sinema zetu, Mungu abariki Azam TV, Mungu ibariki Uhai. Sinema zetu hakika ni za.
Cha kwanza nashukuru sana kwa ujio Wa watu wa Azam TV na watu wa sinema zetu, hakika ni za kwetu.
Bakari Pima, lakini jina la sanaa natumia Pima Kapime Tena kama unaweza, kama uwezi acha usio ukafa. Mtoto angatumbua batumbua bene babi ne kazi yangu yomolya, mtoto wa mwenyekiti wa barabara 3.5. E bwana, sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kila la heri viongozi wote wa sinema zetu. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Na naamini katika hili Arusha tutaongoza zaidi. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Moja kati ya maproducer katika mkoa wa Arusha, vile vile ni msanii na ni mwandaaji wa filamu.
Ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Ni afisa utamaduni wa jiji la Arusha. Ninaangalia sinema zetu, ni miongoni mwa kipindi ambacho ni bora katika Afrika Mashariki.
Hayo ndio ambayo yamejiri katika mkoa huu wa Arusha, mkoa mzuri kabisa wenye mandhari nzuri na hali ya hewa tulivu katika mwezi huu wa 10. Kama ulivyoona watengeneza filamu wa mkoa wa Arusha vile ambavyo wameonyesha ushirikiano na kikosi kazi cha sinema zetu kuhusiana na tuzo za sinema zetu. Hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kufanikisha katika mkoa wa Arusha siku hii ya leo, lakini hii ni ishara ya kwamba ni mwanzo wa kwenda katika safari nyingine. Lakini huwezi kuondoka bila kufika kwenye ile eneo ambayo wanaita ni mnara wa Mwenge. Hili ni eneo maarufu sana ambapo kama ulivyoona Mwanza kwenye ile samaki yao sato wanapiga picha, hapa wanapiga picha pia. Kuna wapiga picha mbalimbali, watu wanaotoka katika ukanda wa Arusha sehemu mbalimbali, wenye makabila mbalimbali wanakuja kupiga picha kwenye hii garden nzuri kabisa ambayo iko chini ya uangalizi wa jiji la Arusha. Basi ni hayo kwa siku ya leo, lakini usikose kwenye Instagram page yetu ya Sinema Zetu 103, lakini kwenye Instagram page yangu mimi mwenyewe Zamaradi Nzoa, na kila Jumapili saa 1:30 usikose kuangalia kipindi hiki. Unaangalia sinema zetu, tunasema sisi hakika ni za kwetu. Na sasa ni safari ya Tanga kule kwa ndugu zangu kule akina Sherukindo, akina Luze. Mko tayari kunipokea mtoto wenu? Onga nzenzeni edidu angize inywi.